Nam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1. Kama kawaida, kipindi hewani ni Kudzacha, na kama tulivyokuarifu hapo awali, tunaingia kwenye sehemu ya mambo bayana, ambapo hii leo mtazamaji, tunakuwa tunazungumzia swala ama maswala ya haki za watoto kuhusiana na maandamano, wakati ambapo watoto wanajihusisha kwenye maandamano na pia vijana, ikiwa ni maandamano pale shuleni ama maandamano kama ambayo tuliweza kushuhudia hiyo jana ya kuweza kuishurutisha serikali ama idara husika kuhusiana na masuala tofauti. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na kwenye studio hii leo niko naye Timothy Tembete Ekesa ambaye anavalia kofia nyingi katika masuala ya watoto, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji katika Kenya Alliance for Advancement of Children. Karibu sana kwenye KBC.
Asante, asante sana.
Labda uambie mtazamaji kazi yako inajihusisha vipi na masuala ya watoto?
Asante sana, asante sana kwa KBC kwa kunikaribisha hii asubuhi katika hii mada ya leo. Kwanza ningeanza na pia kutuma rambirambi zangu na kusimama na vijana ambao walifariki ambayo ilikuwa inakuwa marked jana. Tunajua kwamba kwa hao vijana ambao walifariki kulikuwa na wale ambao walikuwa watoto. Ule mdogo sana alikuwa miaka 12, kuna mwingine miaka 16. So tunasema watoto pia waliathirika katika haya maandamano ambayo yalikuwa ya mwaka wa 2024. Na pia nitume rambirambi zangu kwa wazazi wa watoto ambao walifariki katika shule ya upili ya utumishi, ambapo pia ilikuwa kitu ambacho kilitushangaza na hatukufurahia. Na nikimaliza nataka kusema kwamba nafanya kazi na shirika la Kenya Alliance for Advancement of Children ambalo ni shirika linashughulikia mambo ya haki za watoto kulingana na ule mkataba wa United Nations. Kuna mkataba mmoja mkubwa duniani mzima ambao unashughulikia mambo ya watoto unaitwa UN Convention on the Rights of the Child, ambayo nchi nyingi za dunia zimesaini ama zimekubaliana nao mkataba. So kazi yetu ni kufanya advocacy. Kazi yetu, shirika letu ni shirika la mashirika ambalo linafanya kazi mingi sana ya child protection, child rights na child participation, ambayo ni mambo ya maana sana kwetu kwa mambo ya watoto. Kwa hivyo mambo ambayo yanahusu watoto yote ni mambo ambayo tunayashughulikia kama shirika.
Asante. Na labda tuanze tu moja kwa moja, labda watoto na vijana wana haki gani kuhusu kushiriki katika maandamano haswa nchini Kenya na pia mataifa ya Kiafrika?
Yes, asante. Nataka kusema kwamba nikianza na Kenya, watoto na vijana wana haki ya kushiriki maandamano. Tukiangalia hii kipengee ama inaitwa ibara ya katiba yetu ya 37 inasema every citizen has a right to participate. Mtoto pia ni citizen, youth pia ni citizen. Kwa hivyo ukiangalia hivyo katiba yetu inaturuhusu kuweza kushiriki, kuweza kukutana, kuassemble, kudemonstrate, kupicket. Hii ni kitu ambacho sheria kubwa inaruhusu Wakenya wote, watoto wakiwa ndani yao. Nikiangazia watoto sana, nikiangalia ile sheria ya watoto ya mwaka wa 2022, the Children's Act 2022, ukiangalia katika kipengee cha 28 kimesema tena watoto wanaweza kushiriki. Ukilinganisha yale mambo yameandikwa katika katiba na yenye yako kwa hiyo sheria ni sawa kabisa. So kwa hivyo watoto wana haki za kushiriki kama wengine, lakini kama watoto wakishiriki ni lazima walindwe tofauti kuliko watu wazima.
Kwa hivyo labda tu ni kabla niende kwa swali la pili, wakati ambapo watoto wanaandamana pale shuleni, hiyo ni haki?
Ni haki yao kuandamana.
Wakisema hawataki chakula, hawataki mwalimu.
Ni haki yao kabisa. Yeah, wako na haki ya kuandamana, haki ya kushiriki, haki ya kuchangia mambo ambayo yanawahusu.
Aha.
Yeah, hii iko kwa sheria yetu ambayo tunaitumia.
Na labda nikuje kwa swali, katiba ya Kenya inasema nini kuhusu kushiriki kwa vijana katika masuala ya umma na masuala ya uongozi? Sababu tunajua kuna ndio hiyo ambayo umetaja kuwa kila mtu anaruhusiwa kuandamana, lakini katika miaka hivi majuzi kuanzia haswa mwaka wa 2024 tumeona kuwa ni vijana ambao wanajitokeza sana kuweza kuandamana na kuweza kusema kuwa wapendi mambo vipengee fulani haswa katika ile finance bill. Waweza kusema ni kwa nini labda wewe ambaye umeshughulikia masuala ya watoto kwa muda mrefu, kwa nini unaona ni wakati huu kizazi hiki wanajitokeza tu sana kama vijana ambao pia ni wa umri mdogo kuweza kuandamana?
Nataka kusema kwamba kizazi cha saa hii sio kizazi cha zamani. Mambo yamebadilika.
Naam.
Tukikubali, hata tukiangalia kama watu wazima, kuna siku hata Waafrika hatukuwa tunavaa nguo. Siku hizi tunavaa nguo.
Mambo yanabadilika na vile tunabadilika pia habari inasambaa sana, na pia watoto wanapenda hata sisi watoto wetu wenyewe saa hii wanajua mambo mengi kushinda vile tulikuwa tulipokuwa wadogo. So kwa hivyo ni ile tu uhuru wa kuweza kuongea, uhuru wa kuweza kujua vitu, wameenda shule. Labda wengine siku zetu tukisoma wazazi wetu hawakuwa wamesoma, so hawakujua nini. Lakini watoto wa saa hii ni watoto wasomi. Watoto wa saa hii pia tunachangia sana. Ndio ukiangalia pia katika dijitali, dijitali imeingia kila mahali, digital platform ziko kila mahali. So watoto wanaweza kuona chochote kile kinaendelea na lazima wanachangia. Na tukiongea kuhusu public participation, wao pia wanachangia kivyao. Nikikuelezea saa hii kuna mtoto mmoja katika shule moja, because mimi naongea na watoto sana.
Naam.
Alisema alitengeza analysis ya current budget. Alikuwa ananiambia nimetengeza analysis ya hii budget ya hii mwaka, lakini ukitaka nikupe nilipe pesa ili nikupatie.
Ana umri gani hivi?
Mtoto wa shule wa form wa grade 10.
Aha.
Mtoto wa grade 10 alisema alifanya analysis yake ya bill, lakini akasema sikupata mahali pa kuipeleka.
Naam.
So hata wao pia wanataka washiriki katika hii mambo ya finance bill, waseme mambo yao, waone nini wataka pia, because pia wana mawazo. Watoto na hata vijana pia wana mawazo, wana experience, wana uwezo. Wao pia wanaweza uwezo wa kuchangia upo. Na hii ilikuwa inatendeka kitambo, hata siku zetu, siku za mababu, watoto wengi walikuwa wanaongea na mababu, lakini siku hizi babu na nyanya hawako, wote wakafanya kazi saa hii.
Kwa hivyo hao wanaongelesha tu serikali.
Yeah, so wanaongelesha serikali. Yeah.
Na ikuja ile masuala ya kuwalinda haswa, sasa tunazungumzia watoto na vijana, sababu hata maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika tangu mwaka 2024, na ndio maana tulikuwa na makumbusho hiyo jana, ni kwa sababu wengi wao waliweza kupoteza maisha.
Yes.
Wewe kama mtu ambaye unajihusisha na masuala ya watoto na pia unaketi katika vikao vya UN, tutahakikishaje kuwa watoto wameweza kulindwa wakati ambapo wanajitokeza kushiriki katika maandamano?
Unajua ukiangalia watoto ni watoto tu na vijana ni vijana tu. Na hawa vijana mara nyingi hawaishi dunia nyingine, wanaishi dunia yetu tu. Na mara nyingi wanasema monkey see monkey do. So mara nyingi watoto wanaona kile tunafanya ndio pia wanafanya.
Naam.
Okay. Kitu cha maana sana ni kuwa na maadili na kuwa na maadili mazuri katika nyumbani na katika shule na katika community. Itawezesha watoto kushiriki vizuri. Hata mimi ningesema sio lazima tungojee tu maandamano ya Gen Z ndio watu waandamane. Kuandamana ni kitu ambacho kinatakana kifanyike kila mahali ama kila saa, ama ile hali ya kuongea kati ya wazazi na watoto, watoto na serikali ni kitu ambacho kinatakana kiwe kinaendelea kila wakati, sio kitu cha siku moja peke yake. Kwa sababu hiyo ni kitu ambayo ni cha kawaida kila mahali, sio tu Kenya pekee, lakini nchi zingine. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba saa ile wanaongea, sisi kama wale walinda sheria, sisi kama watu wazima tumewa prepare kivipi? Nikiuliza kama jana tulikuwa tumeambiwa kwamba ni siku ya kawaida.
Naam.
Tukaambiwa watoto wataenda shule.
Normal day.
Nani alisimama? Hata nyie watu wa vyombo vya habari mkaambia watoto endeni shule ama leo hamwendi shule. Yeah? Hamna mtu amewaambia. Yaani tumekuwa tunaongea tu na watu wazima, tunaongea wale tumeshika, wale hatujashika, lakini hamna yeyote mwenye ameongea. Na mimi mara nyingi wanaambia watu hakuna idara moja ambayo haina watoto. Hata ikuwe army, hata ikuwe planning, ikuwe wapi, watoto wako katika kila idara. Sasa siku ya jana ingekuwa ya maana either serikali ama mtu fulani, hata nyinyi vyombo vya habari kusema kesho tukiwa na maandamano watoto walindwe kivipi, ama mtoto akipatikana anaenda hospitali na ashikwe ama apigwe na tear gas, nini kitatendeka? Ataenda wapi? Kuna safe spaces penye anaweza kwenda. So ingekuwa ya maana sana katika lolote linatendeka, lazima watoto wakuwe katikati yao, wakuwe in the middle, wakuwe mainstreamed, ndio waweze kujua. La sivyo tunawafunza tabia mbaya.
Na sasa kwa mfano kama hii situation ya Kenya, kama hiyo tumeona kila wakati kunapokuwa na maandamano shule huwa zinafungwa. So wewe maoni yako ingekuwa gani ili kuweza kuhakikisha kuwa hata kama maandamano yanafanyika watoto angalau wameenda shule, ile practical kazi shughuli ambayo ingefanyika ili kuhakikisha kuwa watoto wamefika shuleni?
Lakini nataka kuambia kwamba sio kila maandamano wanafunga shule. Na maandamano fulani tu ambao wanafunga shule. Tukiandamana kuhusu femicide, ulisikia wakifunga shule?
Hawakufunga shule.
Hata watoto walikuwa na demonstrate, walikuwa wanatembea.
Naam.
So sio ati kila maandamano ikitendeka watoto wanafunga shule. I think ni ile utaratibu tu wa kuweza kuwalinda watoto na kuweza kuwapatia information ya kutosha na kuweza pia kuwa prepare, na hata si kama watu wazima kuweza kujua kwamba hata tukiandamana kuna watoto. Wengi wanaandamana wana watoto ama ni watoto wa watu. So kwa hivyo Ikiwa tutakuwa tu, mara nyingi tukianza maandamano fulani tunasahau kuna watoto. Hata tunasahau kwamba hata watoto pia wanaumia.
Watakuwa. Naam.
Kwa hii maandamano, kama wangeendelea kusema kwa media kwamba kuna mtoto wa 12 years aliuawa, watu wangejua, wangesema tu vijana ndio waliuawa.
Naam. Kweli.
Yeah. So kwa hivyo mimi ni mara nyingi nimefanya kazi na watoto miaka mingi, lakini tunasahau watoto. Ile hali wao ndio wengi katika hii Kenya. Ukiangalia sasa hii katika population yetu yote 26 million ni watoto, ni watu ambao wako below 18 years. Lakini mara nyingi tukifanya mpango, tukifanya mambo mengi tunawasahau. Hata tukipanga maandamano tunawasahau. Kwa hiyo mpango wetu ulisikia mtu yoyote akisema, hata wale wapangaji wa maandamano wakisema kwa watoto ikitendeka waenda hapa ama walindwe, ama kwa shule hatutaenda kwa mashule. Because maandamano mara nyingi serikali inaweza kuambia mtaandamana wapi. Kama unaandamana Uhuru Highway, hamna shule Uhuru Highway.
Naam. Kweli.
Shule ziko mahali pengine. Yeah. Lakini pia unasikia hapa Kenya shida ni yale mambo yametendeka katika maybe in the past. Kumekuwa na shida kwamba tukiwa na maandamano kila kitu kinasimama.
Naam.
Na itaka ni kwa hivyo. Maandamano ni kitu cha kawaida. Mimi nchi nyingi nimeenda, nikiwa US, nikiwa Switzerland, watu wanaandamana kila siku, lakini maisha yanaendelea.
Kama kawaida.
Yeah, so ni zile tabia zetu mbaya tu za kusema kila kitu kisimame ama kila mtu akae nyumbani, mtu asiende kusoma. Ni kuharibu wakati bure. Kwa sababu kuandamana si kitu kibaya, kuandamana ni kitu kizuri. Lakini wenyewe ndio tunaifanya inakuwa kitu kibaya.
Naam. Na ikija ni wazazi, labda wewe kama mtaalam, unahisi kuwa wazazi wana jukumu gani kuhakikisha kuwa wakati watoto wao ama vijana wao wanajihusisha katika maandamano, wameweza pia kujikinga wao kama watoto na pia wameweza kuandamana kwa njia ambayo ni ina mpangilio? Kwa sababu mmesema mataifa mengine wao yanaandamana na kui hata na mauaji, hatuoni kuwa watu wamepigwa risasi. Je, wazazi haswa katika taifa la Kenya wanapaswa kujukumika kivipi kuhakikisha kuwa watoto wao ama vijana wao wameweza kushiriki katika maandamano lakini katika njia ambayo inafaa?
La kwanza, wazazi ndio primary protectors wa watoto wao. Cha maana ni kwamba wazazi wanatakana, wazazi na walinzi wa watoto, because kuna guardians ambao pia wanalinda watoto. Cha kwanza ni kwamba wawaelezee watoto kuhusu nini kinatendeka. Yeah, na mara nyingi unajua tukichelewa kuwaeleza watasoma katika mitandao na mahali popote. Lazima tuwaelezee kwamba maandamano yanaenda kutendeka, yatapita mahali fulani, na ukienda maandamano, maandamano mazuri msiende na silaha. Maandamano mazuri umake sure that umeprotect haki za wengine. Maandamano mazuri ukuwe na maybe kama una picket uko na kitu yenye unapeleka, uprepare kwa hiyo maandamano, ukuwe umeandika unasema huu ndio ujumbe wangu mwenye nataka kupelekea watu fulani, niongee na hata ikiwa shuleni. Ikiwa shuleni walimu wako na hilo jukumu, watoto wakitaka kuandamana lazima pia wa guide. Ya wapatie guide, kuwe na safeguards, tukuwe na protection, kwa sababu sisi tunasema katika mambo yote ambayo yanatendeka, the best interest of the child. Yani yote tunafanya ni kipele kimoja ambayo kina maana sana, that chochote tunachofanya tuone kwamba tumelinda mtoto, tumemsafeguard ili aweze pia, because huyu mtoto pia ataishi miaka mingi sana na atataka pia kuangalia mambo mengine ya watu wazima.
Kweli.
Lakini ubaya wa watu wazima, ikiwa tuna tabia mbaya, hatuwezi kutarajia watoto kuwa na tabia nzuri. Yeah.
Kwa hivyo unasema tabia ambazo tunaona katika maandamano haswa katika ya Gen Z ni kwa sababu waliona maandamano ambayo yalikuwa kabla ya wao.
Kabla ya wao. Wacha nikuulize, kuna hata ukiona maandamano, wacha nikuulize swali mzuri tu. Kuna watoto wenye huwa wananunua bunduki. Kuna watoto wenye wanakuwa na viberiti. No? Hata akiwa ni kiberiti, nani amempatia? Si mzazi ndiye amempatia, mtu mzima ndiye amempatia.
Ni mzazi ama alimpatia pesa alafu.
Alipatia pesa akaenda akanunua. So mara nyingi watoto hawana chochote.
Naam.
Sisi ndio tunawapatia na sisi ndio tunawanyima na sisi ndio tunawaguide. Yeah. Ni mara mingi nasema kwamba I think watu wazima tumefika mahali ambapo hatupatie watoto tabia nzuri ama picha nzuri. Ni kama hata kwa nyumba kuna mahali pa sebule pa kula, kuna mahali pa kulala, mahali pa kuoga. Na kama watu wazima huwezi kuoga pamoja na watoto. Yeah? Unaona? Lakini saa hii ukiangalia kwa mitandao watu wazima yale mambo wanaongea, yale mambo wanasema, nashindwa wengi nataka wakae na watoto wao wakiongea hayo mambo. Tusikie watoto watasema nini, baba anasema nini, mama anasema nini. So tunaongea sana badala ya kusaidia watoto, na mara nyingi tunaongea mambo mengine, tunataka watoto wakuwe na tabia nyingine. Na mara nyingi tunasema actions speak louder. Children are listening to our actions, not what we are saying. So mara nyingi wanatuangalia, wanaona vile kama baba anafanya hivi, mbona mimi nisifanye? Kwa mfano shuleni zinakuanga na utaratibu wake.
Naam.
Watoto wakitaka kwenda mahali wanapanga foleni, wanapiga foleni, wanaongea, wanaenda
Kwa mpangilio.
kwa mpangilio. Lakini kama wewe ndio mzazi unapeleka huyo mtoto shule na wewe umeoverlap kila mtu.
Unampeleka shule kwa sababu umechelewa ama umelala sana, wewe ndio umevunja sheria zote za barabara. Mtoto anakuona tu. Sasa akifika shuleni tunamconfuse. Sasa anashindwa, ni kawaida kuoverlap, ni kawaida kurukaruka tu shuleni, wakiona mwalimu atasimama, lakini nyumbani wewe akija, wewe mtoto ndiye amekaa, baba ndiye amesimama.
Kwa hivyo anadhani ni kawaida tu watu kuoverlap, kuruka.
Sasa tumewachanganya watoto mpaka hawajielewi.
Kwa hivyo matatizo yanaanzia nyumbani, ndio maana tunaona hizi tabia za wanafunzi shuleni.
Hapo ndio kianzo. Tukiangalia actually the source, the root cause ya haya mambo yote ni kuanzia nyumbani. Kwa sababu mara nyingi mtoto huanzia wapi? Si huanzia nyumbani. Akitoka hospitali anakuja nyumbani.
Ukweli, nyumbani.
Kutoka nyumbani anaenda wapi? Anaenda shule.
Ndio aende shule.
Sasa yale ametoka naye nyumbani ndiye atapeleka shule. Lakini akienda shule apate mambo ni tofauti na nyumbani, na ndio sababu kunakuwa na shida. Unaona hata hii migogoro ya mashule yenye imekuwa inatokelezea kila mahali ni kwa sababu watoto sasa hivi wanafurahia kukaa nyumbani kuliko kukaa kwa shule.
Na
Ni kama nyumbani kumekuwa kuzuri sana.
huenda nini inapelekea wao kutaka, kwa sababu inaonekana kuwa wanapenda kwenda nyumbani sana, wakati ambapo labda mtihani inakaribia, tunapata wanaandamana, hawataki kufanya hizi mocks. Nini ambao huenda inachangia wao kutaka tu kurudi nyumbani?
Aya, hiyo labda tutaongea siku nyingine, lakini nimeongea na watoto wengi katika huu muda, na hii mambo ya strike hajaanza jana.
Naam.
Strike ya kwanza kubwa ilikuwa 1997 na tumekuwa tunahusika kama shirika na hayo mambo kusaidia watoto.
Naam.
Mara nyingi ni mambo mengi yanafanya watoto kutoka kwenda nyumbani. Tumefanya maisha nyumbani kuwa mazuri sana kuliko shule, na tumefanya shule kuwa kama
Kama jela.
mahali pa shida, kama jela. Na pia wananchi tumeonyesha watoto hivyo. Kwa mfano, kwa sababu nakwambia monkey see monkey do.
Naam.
Tukimaliza uchaguzi wa mwaka moja, tunaanza kampeni ya uchaguzi ujao.
Ya uchaguzi mwingine.
So mara nyingi ukipeleka mtoto shuleni kwenda kwanza kusoma, anafikiria vile atarudi nyumbani siku ya kwanza tu, kwa sababu hii ndio hali ya Kenya. Cha pili, wazazi wengine wako so attached to their children. Naweza kupatia mfano mmoja.
Naam.
Sitasema ni shule gani, lakini ni shule ya kitaifa. Hiyo shule ilikuwa na shida fulani, sio hii mambo ya pia inaitwa pressure break. Walikuwa na pressure break. Walipata pressure break kwa sababu walikuwa na sherehe kwa shule, alafu sherehe haikuenda vizuri na wakavunja viti ya shule kwa sababu hawakufurahia vile ilifanyika. Sijui labda hawakuwa consulted vizuri.
Ala.
Wakaenda nyumbani kwa siku 19 mapema.
Ala.
Lakini walipokuwa wakirudisha, mzazi mmoja arudisha kijana wake mvulana, alipomfikisha shule akaanza kulia ati anaenda kummiss mtoto wake.
Mzazi ndo analia ama mtoto?
Mzazi analia na mtoto pia analia, wote wanalia. Yeye anasema nitakaje peke yangu nyumbani? Yaani analia kwa sababu ameleta mtoto shuleni. Na mtu mzima huyu, mtu wa form 3, atuseme mtoto mdogo.
Kweli kuna tatizo. Naam.
Sasa mzazi kama huyu mtoto atafurahia akiona mama yake analia kwama baba yake analia kwa sababu amemwacha kwa shule?
Hawezi.
Yeah, hawezi kurudi nyumbani.
Huyo kurudi nyumbani hata itakuwa rahisi.
Kuna zingine wazazi wengine mtoto akienda shule ni kama ameona mtoto ameenda mahali pabaya, anampatia suitcase moja ya nguo, ingine suitcase moja ya chakula ili akule wakati wote.
Ya chakula.
Sasa huyu mtoto akimaliza hiyo chakula atakaa kwa shule kweli?
Hawezi.
Yeah. So ndio nasema tumefanya shule ambayo ilikuwa mahali pazuri. Wengi tukiwa wadogo tulikuwa tunafurahia kwenda shule. Na mimi mara nyingi wanasema kazi ya mtoto ni kwenda shule, hana kazi ingine, ni kwenda shule.
Ukweli.
Lakini tumefanya kama kazi ya mtoto ni kukaa nyumbani.
Ama labda pia tatizo ni kuwa na mashule za mabweni, kwa sababu kuna wazazi wengi ambao walikuwa wanazungumza mtandaoni mwezi jana, wakati ambapo shule nyingi ziliweza kufungwa kwa sababu ya ile unrest. Waweza kuwa labda wanasema kuwa wazazi wanawalazimisha watoto wao kwenda shule za mabweni.
Wazazi wanawalazimisha watoto wao kwenda kwa mashule zile wanataka, sio zile watoto wanataka. Shule za mabweni zimekuwa na sisi hapa miaka mingi. Tulisoma shule za mabweni, hatukufa.
Kweli.
Tulimaliza tukafika hapa. So kwa hivyo nasema shida ni kwamba wazazi wanaanza kuchagua shule. Anataka mtoto wake aende kwa shule fulani. Lakini labda ukiangalia kama ile kesi ya Nairobi Girls, vile mtoto alichoma wenzao.
Naam.
Shida ilikuwa nini? Hakutaka kwenda kwa hiyo shule.
Hiyo shule, naam.
Lakini wazazi wakamlazimisha aende kwa hiyo shule. Hakuwa consulted. Yeah. So hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo. So shule za mabweni hazina shida, lakini ukiangalia mara nyingi, okay, shule za kutoa ni nzuri kwa sababu zinakaa karibu na nyumbani. Lakini ile shida tuko nayo hii Kenya ni kwamba hatuna ile minimum na maximum education. Watu wanaenda kwa shule kwa ajili wanasema hii shule ni nzuri kushinda, na wasemi hii shule ni nyingine ni mbaya, wanasema tu hii shule ni nzuri. Ukiangalia kama utumishi ilikuwa imejaa sana, lakini the next school haikuwa na wanafunzi.
Hawana mbaya.
Yeah. Na mara nyingi pia unaweza kupata wazazi, mzazi anaishi labda anaishi acha niseme kama wapi Eastleigh, lakini anapeleka mtoto wake wa primary wapi?
Naam.
Karen. Kwa sababu ameruka shule ngapi hapa akienda? Kwa sababu ile shule ndio nzuri.
Na pia lingine libaya ni kwamba tumeanza kupeleka watoto boarding kama wakiwa wadogo sana. Mtoto wa grade 1 anaenda boarding.
Lakini pia huoni pia shule inapaswa kuwajibika kuwalinda hata kama ni huyo mtoto wa grade 1 ambaye amekuja kusoma kwa bweni?
Ndio inawajibika, lakini sasa hapo unapatia shule kazi mingi. Unapatia shule kazi ya kuwa mzazi na kuwa mwalimu na kuwa mlinzi na kuwa kila kitu. Na pia unapatia shule unafanya shule ijue mtoto wako kushinda wewe. Kwa sababu mara nyingi ukipeleka mtoto wa grade 1 boarding, wewe utamjua saa ngapi?
Ana masaa mengi kwa shule.
Shule yeah, utajua because mtoto akishaanza kwenda shule ameanza kutoka nyumbani, hata rudi. Akitoka hivyo ametoka na ameenda afike aanze kufanya kazi, hamtaonana naye sana. So ndio tunasia wazazi wengi watoto kama wa primary ama wa lower primary wakae na watoto wao, at least ndio wajue, wapatie maadili mema, wakitoka hapo watumie hayo maadili wakienda shuleni. Yeah.
Na labda pia tukielekea kumalizia, kuna swala la mtandao. Tumeona kuwa watoto wengi wanaruhusiwa kuweza kuaccess mtandao kwa wingi. Huenda pia hii ndio imechangia tabia ambazo tunaona haswa katika haya maandamano, na tukizungumzia sana masuala ya maandamano ya mashule na tabia kama za kuchoma shule na za kuandamana wakiwa shuleni.
Imechangia sana, lakini mitandao haina shida. Mitandao ni mizuri na pia inaweza kuwa mbaya. Saa hii hatuwezi kusema hatuwezi tumia mitandao.
Lazima.
Ukiangalia CBC, watoto wa CBC wanatumia mitandao kujifundisha.
Kweli.
Digital platforms zinatumika kwa communications, zinatumika kwa Google Learning Classes.
Naam.
Imekuwa part and parcel of what we are doing right now. Hatuwezi kusema mitandao ni mbaya. Najua imechangia kwa njia hii. Tena mimi nimeongea na watoto. Kuna shule zingine zilienda strike kwa sababu wamesikia shule zingine zimeenda strike. Saa ile wanafanya computer classes, wanaingia internet, wanasikia, wanasoma news.
Oh,
Vile mmesoma hapa, nimesikia kwa news zenu lockdown, total lockdown. Watoto pia wanasikia, wanaangalia, wanaangalia, wanasoma.
Kabisa.
Sasa kuna shule moja actually watoto waliingia wakasikia sister school imeenda, wakasema pia tunaenda.
Imeenda.
Yeah. Na sio tu mitandao peke yake, because hata for example kuna shule zingine zilifungwa kwa sababu ya pressure break.
Naam.
Hawakuwa wameenda kwa maandamano, lakini walipofika nyumbani because waliona karibu waende maandamano, walipoongea na wenzao walipoenda maandamano wakawaambia nyinyi ni vijana wa aina gani hamkuenda maandamano?
Maandamano.
Waliporudi after pressure break walienda maandamano.
Naam.
So mitandao ipo, lakini pia watoto pia wanaongea. Katika community kuna watu wanasoma katika shule tofauti. So obviously wataongea, wasikizane, waambie nyinyi kwenu kunaendaje, kwetu kunaendaje. So mitandao imefanya rahisi watoto kuongea wakiwa shuleni ikiwa wanasoma, na mitandao sio mibaya, lakini pia inaweza kutumiwa vibaya na watoto wasipofundishwa vizuri kujua jinsi ya kutumia mitandao. Hata wewe na mimi tunaweza kutumia mitandao kwa elimu, lakini pia wanaweza kutumia mitandao kwa njia mbaya. Nilikuwa na hao wenye mitandao, one of the meetings nilikuwa nao Singapore, tukiongea kusema tutaitumiaje. Sasa hii AI iko na sisi.
Kabisa.
Yeah, na tuwezi kusema AI ni mbaya. AI iko mpaka village. Nimekuwa Mandera juzi, watoto wako na mitandao, watoto wanaongea. So kwa hivyo watu wanasema AI ni mbaya. AI sio mbaya, ni nzuri, lakini tukiitumia vibaya ina
Italeta madhara.
madhara yake mabaya sana. So kwa hivyo kama wazazi lazima tujue hii mambo ya mitandao, tujue watoto wetu tunaangalia nini na tuwasaidie ili waitumie vizuri kuweza kuwafaa. Kwa sababu mitandao haijai kuwa mbaya, ni kitu nzuri ambayo inatumika vizuri, na tunaomba kwamba wengi wetu kama wazazi tujifundishe, tujue, ndio tusaidie watoto wetu.
Aha.
La sivyo watoto wetu watajua mitandao kutushinda sisi na waanze kuitumia vibaya.
Kweli.
Yeah.
Na kuna hao watoto ambao labda wamepatikana wakiwa na makosa ama wanachunguzwa kwa visa vya labda kuchoma shule na kufanya maandamano. Watoto kama hao wataweza kupata usaidizi wa aina gani ikiwa watapatikana na makosa ama hawatapatikana na makosa? Sababu sasa tunaona tayari wamesha labda sumbuliwa kiakili. Labda ni mikakati gani ambayo shule inapaswa kuchukua ama serikali kuhakikisha kuwa watoto wao pia wameendelea tu kusoma kama kawaida na wameendelea na maisha yao kama kawaida?
Kusema ukweli, hawa watoto ni wagonjwa. Kulingana na yale mambo aliona, kuchoma wenzako haiwezi kufanya ukakuwa mtu mzima. Hata wewe mtu mzima utakuwa mgonjwa ukichoma mwenzako. Hawa ni watoto. Kwanza ni watoto ambao wana require care and protection.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia katika sheria yetu watoto wanatakana walindwe mpaka miaka 18.
Kweli.
Lakini pia tunajua kuna sheria zile ambazo criminal responsibility inaanzia miaka 10 up to 14 years huwezi kuwa na criminal responsibility. Lakini beyond that you are criminally liable ukifanya kitu kama hicho.
Oh, kwa hivyo kuanzia miaka 15.
Kuanzia 14 kwenda up front, yeah, hiyo uko liable kwa mambo ukifanya kitu na hata Minister of Education hata DCI wamesema ukiwa shuleni na ukose Actually utafungwa.
14.
Yeah, lakini hata hiyo kufungwa ukiangalia watoto mara nyingi ni pia pressure inawafanya. Na pia wana kisaikolojia wako na shida, wanatakana wasaidiwe. Najua kwamba sheria itachukua mkondo wao. Ni vizuri kuadhibu kwa ile mambo ambayo wamefanya ama kuwaon ili kuweza kuwa correct, na itawafanya wasikuwe watoto. Bado ni watoto, wanahitaji kulindwa na sheria, wanahitaji kusaidiwa na waangaliwe kiini cha hiyo ni nini. Labda kuna root cause ambayo ilileta haya mambo yote. Tutawasaidiaje kama watoto ili waweze kuja kuwa kujenga taifa pamoja na sisi?
Naam.
Because ni watoto na ni Wakenya, hatuwezi kuwapeleka mahali popote, lakini lazima sheria ifuatwe na sheria iangalie the best interest of the child. Tutasaidiaje huyu mtoto ili aweze kuwa mtoto? Cha maana ni kuwalau watoto kuwa watoto. Mara nyingi katika hii nchi yetu tumefanya watoto kuwa wazazi, tumewafanya kuwa wazima kabla hawajakuwa watoto.
Ni kweli.
Na usipokuwa mtoto itakuwa gumu sana kuwa mtu mzima. So kwa hivyo tupatie watoto nafasi ya kuwa watoto, tuwasaidie na tujue nini kimetendeka na tuone nini kile, labda ukijaribu kufuata nini kilitendeka, wafuate kabisa watu investigation wa find out mambo gani yalitendeka. Na mara nyingi mimi wanasema visa kama vya shule vikitendeka hivyo, kuna watu wazima lazima walikuwa wanajua ama waliambiwa ama walikuwa warned walifanya nini. Yeah? Na mara nyingi unajua hata nyinyi mwanahabari pia mkiangazia sana haya mambo ya strikes na nini, inafanya pia shule zingine zi strike.
Naam. Ah.
Nimeuliza swali, kuna shule ngapi za sekondari katika Kenya? 4,000 na juu, over 4,000 schools.
Kweli. Naam.
Lakini zile zilienda strike ni less than 100. Mbona pia tusiangalie zile hazikuenda strike zilifanya nini ndio watoto hawakuenda strike?
Ni kweli. Hazikuenda shule. Kabisa.
Labda hiyo itasaidia shule zingine kujua mikakati gani na mipango gani inaweza kufanya ili tuweke watoto shuleni. Kuna shule nzuri ambazo hazijaenda strike, over 4,000 schools. Lakini nyinyi wanahabari mmeangalia zile 50 zenye zimeenda strike.
Naam.
So saa zingine pia I think tuko too negative. Takana pia tuangalie mambo mazuri ambayo yanatendeka, mambo mazuri ambayo yanaendelea, lakini pia watu wazima pia wanatakana pia wachangie positively. Hatutaki watu kuanza kuchangia kusema watoto ni wabaya, au turudishe kiboko, au sijui tufanye nini. Ya, tuangalie, mbona tusiangalie zile shule nzuri tuulize, mbona hii shule zingine hazijaenda strike hii miaka? Mbona Starehe haijaenda strike?
Tujue hao wanafanya nini tofauti.
Wanafanya nini ili hao wengine hawafanyi?
Aha.
Yeah.
Na wale ambao labda watapatikana, kwa mfano kama hao wa utumishi, tayari kesi iko pale mahakamani na hatujajua hatima yao, na kuna ule ambaye labda ni mmoja wao, nadhani kesi yake aliweza kuondolewa, kuachiliwa.
Kuachiliwa.
Ni bora kuwa wanafunzi hao warudi tu kusomea katika ile shule, ikiwa tuseme wote wataachiliwa baada ya uchunguzi.
I think wakiachiliwa wanahitaji kwenda first of all for psychological support, counseling. Lazima waende counseling na pia waulizwe wangetaka kwenda wapi, sio tu kuwarudisha huko because ni watoto ambao ni wagonjwa.
Naam.
Tuwasaidie. Wewe ukiwa mgonjwa si lazima utibiwe upone ndio uendelee na maisha yako yote.
Ukweli, ndio uendelee na shughuli za kawaida.
So kwa hivyo mimi kitu cha maana ni hawa watoto kusaidiwa wapone, watoke penye walikuwa ili wakuwe now the normal children that they are supposed to be. After that tuwaulize wangetaka kuendelea na masomo aje. Kuna wengine watataka kuendelea hiyo shule, kuna wengine wataenda katika different departments, kuna wengine watataka kufanya mambo tofauti ambayo pia itawasaidia kujidumu na kuweza kuendelea na maisha yao.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam, asante sana Bwana Timothy. Na mtazamaji, muda wetu umetupa kisogo. Natumai kuwa umeweza kujifunza mengi sana kuhusiana na haki za watoto haswa katika maandamano na sana sana wanafunzi ambao hivi majuzi tumekuwa tukiona wakijihusisha na masala ya maandamano, na tulikuwa naye Timothy Tembete Ekesa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Kenya Alliance for Advancement of Children, ameweza kutufahamisha mengi.